Hatimaye Zuchu ameweza kuweka wazi kila kitu na kufunguka kwa mashabiki kwamba maswali yote ambayo watu walikuwa wakijiuliza kuhusiana na ndoa yake na Diamond mpaka kufikia yeye kupata mtoto tena wa halali akiwa na Diamond Platnumz ni mambo ambayo kiukweli yamewastaajabisha watu wengi sana. Sasa unadhani Zuchu amezungumza nini? Ili nikwambie ni Zuchu ameeleza kitu gani haswa katika mahusiano yake pamoja na mambo mazima ya yeye na Diamond Platnumz mpaka kupitia kugombana na kuja kupatana, lakini pia na yale yanayozungumzwa kwamba yeye na familia ya Diamond haiko sawa. Basi kwanza, kabla sijaendelea, hakikisha umejiunga nasi hapa, gusa maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuweza kubofya alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo tu utajihakikishia kuwa mdau wetu wa kwanza ambaye hautapitwa na habari wala matukio ya aina yoyote ile muhimu ambayo tutakaokuwa tukuletea hapa. Habari za mastaa wote wakina Diamond, wakina Zuchu, wakina Harmonize, wakina Mbosso na wote utakuwa ukizipata hapa kwa wakati na wasaa husika. Sasa Zuchu bwana amekaa kimya kwa muda, amekuwa akisikia malalamiko pamoja na mizozo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu ameweka wazi kwa kusema kwanza, kitu cha kwanza ambacho mashabiki wanatakiwa wakijue, yeye ni mke, sio tu hawala ama mwanamke wa nje wa Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo mashabiki wanatakiwa walifahamu. Lakini pia jambo la pili, Zuchu anasema kinadaiwa kwamba yeye na familia ya Diamond hawako sawa. Zuchu anasema kwamba yeye hana matatizo na upande wa familia ya Diamond isipokuwa kama matatizo wanayo wao, kwa sababu hana muda wa kuendelea kubishana wala kugombana na mtu kutoka kwenye familia ya Diamond. Yeye anaamini kwamba maisha yake ndiyo nguzo yake ya msingi, na anaamini kuishi kwenye amani zaidi kuliko kwenye kugombana na kupishana kauli pamoja na familia ya Diamond.